Unakumbuka maneno yangu nilikwambia nini? Nilikwambia kwa maneno tu utanishinda, lakini sio kwa vitendo. Unaona hiki kilichotokea?
Kwa hili bado hujanishinda baba mtumwa. Huu ni mchezo mdogo kwangu. Na mimi mtu mzima mwenzio huwezi kunitishia nyao hata siku moja.
Unasema nini?
Kama ulivyosikia.
Sija kushinda eh? Hili lililotokea sasa hivi ni kidogo. Subiri kitakachofuata ndio utanijua mimi ni nani. Karibuni. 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 Jisikieni mko nyumbani, karibuni. Sawa, mimi natoka kidogo. Karibuni. Karibuni.
Mke wangu. Tumwa mke wangu. Mke wangu. Nafikiri tuondoke nyumbani. Haina sababu tena kwenda kukaa hapa. Hali ya kuwa jambo lililotuleta limeshakaa vizuri.
Sawa.
Mke wangu, tuondoke basi. Twende.
Jaza utacho utani. Tunakwambia utabeba. Jishaua. Hivyo tu.
Ah, hivyo kitu gani?
Tuma. Vipi? Eh? Ngoja kwanza.
Vipi?
Shemeji yako umemwona huko?
Shemeji?
Eh.
Huku kwanza utoka salama?
Hamna usalama ndugu yangu. Hamna usalama wote huko.
Kuna tatizo gani?
Jana tulilala kwa baba pale, sawa? Sasa leo asubuhi nikawa nimetoka na msindikiza kisimani. Alipotoka pale akaanza kupiga makelele, kashika kichwa, kakimbia. Nilipojaribu kumkimbiza sijampata. Amekimbia kama kishada. Mpaka sasa hivi sijui hata alipokwenda.
Amekimbia kama kishada, haujampata?
Sijamkamata kabisa mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Yaani unataka kuniambia kwamba umeshindwa kumkamata shemeji?
Sijampata.
Mbona ni kubwa hilo? Lakini tutakuwa kuna jambo linaendelea. Hilo sio jambo la kawaida.
Una maana gani kusema hivyo?
Hauwezi kunielewa. Nahisi hata mawazo yangu ya mwanzo kukwambia aende hospitali sikuwa sahihi. Kwa hiyo kuna sehemu inabidi tuende.
Sehemu gani?
Huwezi kunielewa sasa hivi, lakini utanielewa tukifika. Naomba tuondoke sasa hivi.
Tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani we, tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi tangu nizaliwe sijaona ngoma ya wachawi hadharani. Hai we ai we oya eh we uliza pena mwezio, uliza wewe. Sasa nimejua kati ya wewe na wewe nani mwenye matatizo. Yote nasababishwa na Nang'olo. Ndiyo, nikisema Nang'olo na maanisha ukubwa. Ugumu huu wote unasababishwa na ukubwa, lakini vinawapa shida watoto. Sijui mnanielewa, kwa sababu mama yako na baba yako mkwe wote wanataka Nang'olo, yani wanataka ukubwa, ni wachawi. Ili wasimikwe na kuwa viongozi, wanatakiwa wapate kitovu cha mtoto, tena kitovu cha mtoto mchanga asiyekuwa hata na siku mbili katika kuzaliwa.
Kitovu cha mwanangu.
Sio mwanao huyo, ni mtoto wa watu, maana ameshaandaliwa muda mrefu.
Na vipi kuhusu mke wangu? Huko aliko kusema salama.
Na hawawezi wakamzuru kwa sababu wakimzuru kile ambacho wanakikusudia hawatokipata. Ila nitakupa dawa ya wewe kwenda kumwaga huko katika mji wa baba mkwe wako na katika mji wa mama yako. Kuhusu swala la mkeo, nitafanya kitu na tutaona majibu atakayotokea. Sitaki lawama. Sijui umenielewa? Sogea. Dawa hiyo haitakiwi kuwekwa katika karatasi, uishike hivyo hivyo uondoke nayo.
Sawa.
Hapo utaita jina lake mara tatu.
Tunakuja na series mpya, series mpya. Mimba Changa hii tulitoa kwa sababu mashabiki mpate kitu cha kutazama, akaunti sipoe, lakini project inayokuja ni kubwa zaidi.
Yes.
Eh bwana, ogopa, au sio?
Oya, ukiwa na kama nani vile White Maria aka Mbiki wa Mbiki.
Yeah, Mama Gumbwa, Mama Gumbwa, Mama Gumbwa. Yeah, Mama Gumbwa.
Huyu jamani, mama Gumbwa ukweli.
Ndio. Haya, haya.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu
Ehe.
Oyo.
hapa, mama mkubwa wa ukweli.
Ehe.
Modesta Skadi aka Mwendo Mdundo kanyaga twende wewe.
Oyo, oyo.
Woyo.
Haya Mama Samiri hapo sasa.
Anaingia mwenyewe mama na Samiri hapa mwenyewe ukweli, mama la mama, sina baya mjini, mwenye chuki na chuki zao, wenye baya na baya lao, sisi bado tunapeta mjini, au sio eh?
Woza. So maana yake wakae mkawa kula.
Kichukia sisi tunakukanyagia. Nimemaliza.